الحمد لله، الحمد لله رب العالمين القائل في محكم كتابه العزيز: إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. أحمده سبحانه الذي عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, khutba yetu ya leo katika Ijumaa hii, ndugu zangu wa Islam, ikiwa ni Ijumaa ya mwisho ya mwezi huu mtukufu Dhulhijja, mwezi unaokuja ni mwezi mwingine mtukufu wa Muharram. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na kuzidi kufanya mazuri katika miezi hii. Unwani ya khutba yetu leo inatokana na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, inasema: sinfani min ahli nari, sampuli mbili za watu bila shaka ni watu wa motoni, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atulinde na moto. Tumefungua kitabu cha mwana chuoni mmoja, kitabu Ashrati Saa, safha 136 au safha 137, anasema: inna min ashrati saa, hakika miongoni mwa alama za kiyama ni zipi hizo? Akasema kathratu ashuratu, ni kukithiri kwa maaskari. Na ninapozungumzia maaskari tunazungumzia maaskari wa nyanja zote, ndugu zangu wa Islam, kuanzia dola mpaka maaskari ambao sisi tunawaweka katika biashara zetu. Anasema mwanachuoni huyo, miongoni mwa alama za kiyama, kathratu ashuratu wa a'wanu adh-dhalama, ni kukithiri maaskari pamoja na wasaidizi wao katika kuwadhulumu watu. Hii ni moja katika alama ya kiyama, na si maneno yangu, ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sampuli ya pili au alama nyingine ya pili ya kuonyesha kuwa kiyama kimekaribia, miongoni mwa alama za kiyama, wanisaun, na ni wanawake, kupatikaniwe wanawake ambao kwamba kasiyatun, ukiwatazama au wakijitazama wanaona ni kana kwamba wamevaa nguo, lakini ariyatun, wako uchi kisheria. Hii ni alama ya adhabu au ni alama ya kiyama. Sampuli mbili za watu hizi hawatoingia katika pepo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina, hakika ya wale ambao fatanu almu'minina, wanaowafitini na kuwatia waumini katika matata, au wale watu ambao wanawaadhibu waumini, Wanaume, walmu'minati, na waumini wanawake. Thumma lam yatubu, kisha wafikwe na mauti wasiwe ni wenye kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kosa kubwa kama hilo, falahum adhabu jahannam. Mwenyezi Mungu anasema wana adhabu ya jahannam wao, walahum adhabu alhariq, na watapata adhabu ambayo ni kali inayounguza. Onyo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wale watu ambao wanawaadhibu Waislamu wanaume na Waislamu wanawake, wale watu ambao wanawafitini waumini wanaume na waumini wanawake kwa kuwatia katika matata ili wapate kupata shida katika ulimwengu huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ikiwa hawatotubia wataingizwa katika moto wa Jahannam na wataunguzwa kikweli kweli, waliyadhu billah. Imamu Ahmad rahimahullah amepokea kutoka kwa sahaba mtukufu Abi Umama radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amesema, yakunu fi hadhihi al-umma fi akhir az-zaman, itapatikana katika umma huu tulionao sasa. Na tunaposema umma ni ummatu Muhammad, hata hawa wengine wasiomkubali Mtume Muhammad wao ni katika ummati Muhammad, kwa sababu hakuna mtume mwingine aliyekuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo wote ni katika ummati Muhammad. Kwa hivyo anasema Mtume alayhi salatu wasalam, itapatikana katika umma huu akhir zaman, mwisho mwisho wa ulimwengu, rijalun, watu ambao mwenye kupokea akasema au qala, au akasema Mtume alayhi salatu wassalam, yakhruju rijalun min hadhihi al-umma, watatoka watu katika umma huu fi akhiri zamani, mwisho mwisho wa ulimwengu au akhiri zamani, ma'ahum siyatun, watu ambao watakuwa wanatembea na viboko katika mikono yao, kaannaha adhnabil baqari, kana kwamba ni mikia ya ng'ombe, mijeledi au mikia ya taa au mabakora, penda utakavyoita. Yaghduna fi sakhti llahi wa yaruhuna fi ghadabihi. Mtume anasema alayhi salatu wassalam, yani yadhhabu sabahan wa masaan, watu hawa walio na viboko, watu hawa walio na mijeledi katika mikono yao, asubuhi na jioni wao wanaingia katika mambo yanayomchukiza Mwenyezi Mungu na mambo ambayo yanawapelekea Mwenyezi Mungu kuwakasirikia. Hii ni riwaya ya kwanza. Wa fi riwayatin litabrani, na katika riwaya nyingine ya Tabrani fil Kabir anasema qala sayakunu, kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amesema sayakunu fi akhiri zaman, watapatikana watu katika akhiri zaman, au itakuwa hizo siku za akhiri zaman zitakapoingia, shurtatun, maaskari ambao kwamba yaghduna fi ghadabillah, wanaingia asubuhi katika kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa wanawadhulumu wale watu ambao wanataka himaya au kulindwa na wao. Wayaruhuna, kisha anasema Mtume alayhi salatu wassalam, fi sakhtillah, na jioni kadhalika wanaendelea kuwa katika hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akatoa onyo akasema, fa iyyakum, basi hadharini nyinyi Waislamu, an takuna min bitanatihim, kuwa marafiki na washauri wa karibu mno na watu sampuli hiyo, wasiokuwa na mazingatio, watu ambao wanawadhulumu watu kimacho macho, jua la utosi wao hawajali. Wasiwe marafiki zenu wa ndani, mkawapa siri zenu. Na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulo amini, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, musiwafanye wale wasiokuwa nyinyi katika dini yenu kuwa ndio vipenzi na marafiki na washauri wa ndani kabisa. La ya'lunakum khabala, Hawa hawataacha kukufanyieni mabaya, japokuwa nyinyi mutawaweka mbele kiasi hicho. Waddu ma anittum, Mwenyezi Mungu anasema yanawafurahisha sana yale ambayo yanawaudhi nyinyi Waislamu. Qad badat albaghdha min afwahihim, bila shaka imefichuka siri katika midomo yao, wanasema mengi. Wama tukhfi suduruhum akbar, lakini yaliyo katika nyoyo zao ni makubwa mno, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atayafichua pia. Haya Mwenyezi Mungu anayabainisha ili Waislamu wapate kuwa na akili. Nilipokuwa nazungumza na al-akh mmoja ndugu yangu ambaye ni doktora amenizidi katika elimu, anasema watu wanapozungumziwa maaskari wanaona ni askari wa kidola. Maaskari wa kidola wamepewa nafasi ya kumlinda mwananchi, lakini sio kumuua mwananchi. Na maaskari ambao sisi tumewaweka katika biashara zetu, kweli tunawaweka, lakini hatimaye unakuta asubuhi umeamka ikiwa ni gereji, rim moja hakuna, gearbox hakuna. Ukiuliza anakwambia sijui imekwenda wapi. Amepawa shilingi 1000, gearbox imekwenda. Huyu ni mdhulumuaji mkubwa, ni dhalimu mkubwa ambaye hatoiona pepo kwa kumdhulumu yule mtu ambaye amemwajiri. Uadilifu unatakikana 100 kwa 100. Jitahidi kadri ya vile unavyoweza. Ayuha alikhwa, enyi ndugu zangu wa Islam, katika mafundisho yetu ya Kiislamu yamekuja makemeo makali sana ya kuonyesha hatari ya makundi haya mawili ambayo yanawasaliti Waislamu, wayuadhibunahum wayaktulunahum bighairi alhaq, wanaoadhibu Waislamu kwa maneno na kwa vitendo, na tena si tu wanawaua bighairi alhaq, pasina haki yoyote. Kutokana na haya Mtume alayhi salatu wassalam anasema fi hadithin alladhi rawahu al-Imamu Muslim, hadithi aliyoipokea Imamu Muslim rahimahullah, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, sahaba mtukufu Abi Huraira anasema ya kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, sinfani min ahli nnari, makundi mawili ya watu ni katika watu wa motoni, sampuli mbili za watu ni katika watu wa motoni. Ni kina nani hao? Anasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, qaumun ma'ahum siyatun kaadhnabil baqari yadhribuna biha nnas, watakuja watu katika zama hizo, watakuwa na mijeledi, watakuwa na mabakora, labda leo hata mabunduki katika mikono yao. Yadhribuna biha nnas, wanawaadhibu watu kutokana na vitu wanavyovimiliki katika mikono yao. Hili ni kundi la kwanza. Mtume alayhi salatu wassalam anawafundisha Waislam na mambo yatakayokuja tokea. Pili, wanisaun, kundi la pili ambalo halitoingia katika janna ni wanawake ambao kasiyatun, wakijitazama au wewe unapowatazama wamevaa nguo, lakini ariyatun, ni mavazi yanayo yasiyoafikiana na sheria, wako uchi. Ongezea mailatun, wanapotembea wanatembea kwa maringo, catwalk wenyewe wanasema. Hajali, yuko mtaani anatembea vile anavyotaka kwa maringo. Mumilatun, tena hali ya kufitini vijana, yani anatembea kwa umbo lake zuri ambalo Mwenyezi Mungu amempa, analidhihirisha kwa vijana ili awafitini vijana. Anaonyesha nini? Mmoja akaniambia anajaribu kuonyesha triple B, best beach body, badala angemuonyesha mume wake, yeye anatembea kuwaonyesha umma kwamba mimi hivi ndivyo nilivyo. Wanisaun kasiyatun ariyatun mailatun mumilatun ruusuhunna kaasnimati lbukhti lmailat, vichwa vyao ukiona namna walivyokaa ni kana kwamba ni nundu za ngamia. Nundu ya ngamia kila anavyotembea unaiona inayumba namna hii, inanepa. Sasa na yeye kichwa chake kadhalika amekijaza vitu kama ni mawigi na mambo chungu nzima yasiyofaa juu ya kichwa chake. Mtume alayhi salatu wassalam anasema la yadkhulna aljanna, la Yadkhulna aljanna, hawatoingia peponi. Wale wanaowaadhibu watu pasina haki, wanaowaua watu pasina haki, la yadkhulna aljanna, hawatoingia peponi. Wala yajidna rihaha, wala hawataipata harufu ya pepo. Wa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha, hakika harufu hiyo inapatikana kwa mwendo wa mbali kabisa. Riwaya nyingine wanasema wa inna rihaha la yujadu min masirati 500 am, inapatikana katika mwendo wa miaka 500. Ndugu zangu Waislam, si maneno yangu, ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam akisema sinfani, sinfani, fiatani wa fariqani, sampuli mbili za watu. Ikaja katika athar, watu ambao ni wajuzi katika kusherehesha mambo ya hadithi wanasema katika athar imekuja sinfani idha salaha, makundi mawili, sampuli mbili za watu zitakapotengea, ayuha alikhwa, salaha nnasu, basi watu wote watatengea. Sampuli mbili za watu, nisikilizeni kwa makini na uzishike sampuli mbili hizo. Ni kina nani? Watakapotengea watu wa aina hiyo, basi watu wote watatengea. Wa idha fasada, na pindi sampuli za watu hao watakapoharibikiwa, basi fasada nnasu jamian, watu wote watakuwa ni wenye kuharibikiwa. Ni kina nani hao? Alulama, maulama wakitengea, tukiwa na maulama ngangari, basi umma utatengea. Nikisema ngangari kwa maana wanaotoa taalim ambao inaitwa ilmu nafi, yenye kumnufaisha mtu hapa duniani na kesho akhira. Maulama wakipatikana wakisawasawa, basi umma utatengea. Wal umara, na viongozi wetu wakiwa imara, basi umma utatengea. Lakini viungo hivi viwili vitakapoungua, basi umma umeungua. Viongozi wetu ndio hao leo, very corrupt, katika corruption namba moja, waongo namba moja katika kusema uongo, kutowajibika ni moja katika mambo yanayoharibu umma. Tatu, kusimama katika kupitishwa kanuni ambazo zinawadhuru Waislam na watu kwa jumla. Umma utatengea wapi? Kwa ajili hii ndiyo Mtume alayhi salatu wassalam akatoa onyo kali sana, akasema watu hawa hawatoingia katika janna. Mtume alayhi salatu wassalam, ndugu zangu wa Islam, anasema lam arahuma, wakati wake hakuyaona makundi haya, ilikuwa hakuna. Bal akawapa masahaba bishara yatakuja tokea wakati huo haya mambo ambayo ninayazungumza, na leo yametokea. Wakapatikana qaumun ma'ahum siyatun, watu walio na mijeledi na silaha katika mikono yao, yuadhibuna nnas, wanawaadhibu watu, wayaktuluna, na wanawaua, bighairi haqqin, pasina haq. Yote yametokea haya. Wakapatikana katika ulimwengu huu wanayafanya haya wakidhani kwamba hawatokutana na Allah, hawatokutana na Allah. Hawasomi historia wanadamu, Waislam na wasiokuwa Waislam. Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa thamud alladhina jabu as-sakhra bil wad wa fir'auna dhil autad alladhina taghaw fil bilad فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك صوت عذاب إن ربك لبالمرصاد. Umma waliokuwa na nguvu kweli kweli, wasiokuwa na mfano. Sisi ni vijitu wasiokuwa na mfano.
Lakini Mwenyezi Mungu anasema fasabba alaihim rabbuka sauta adhab. Hii sauta iliyotajwa hapa ndiyo ile aliyoitaja Mtume alayhi salatu wassalam, qaumun ma'ahum siyatun, na siyatun ni jamu ya saut, ni jamu ya siyat. Mwenyezi Mungu hakuwaweka, aliwapatiliza kwa adhabu. Kwa hivyo hawasomi umma wakarekebisha maisha yao. Na hawa wanawake nao wanaotembea uchi na vibuibui wakisema wako katika fashion, kibuibui kimembana mtoto wa kike au mama wa mtu au shangazi wa mtu, kuanzia kidole mpaka mabega, kifua chake kiko juu juu, anaonekana kila kitu, makalio yake yanaonekana yanavyozunguka. Subhanallah, mko wapi na Uislamu? Mtume alayhi salatu wassalam aliambiwa na Mwenyezi Mungu, ya ayuha nabiyyu qul liazwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhaina. Ewe nabii, qul liazwajik, waambie wakezo, wa banatik, na binti zako, wa nisa'il mu'minin, na wanawake wote waumini wa Kiislamu, ikiwa ni wanawake wetu wa leo, yudnina alaihinna min jalabibihin, wajiteremshie uzuri nguo zao wanapovaa, wafinike vifua vyao pahali ambapo panaathiri wanaume. Wanaume wengine wakiona kifua roho zinakwenda mbio, presha inampanda, anauliza mwana wa nani yule? Na akiangalia makalio ndiyo kabisa sukari inateremka. Yudnina alaihinna min jalabibihin dhalika adna an yurafna, wakifanya hivyo hilo litawapelekea wao kujulikana kuwa ndio wanawake wa kuheshimiwa, sio kuvaa vijisuruale na vijiskati na vibuibui ambavyo vinateremsha hadhi yao. Fala yu'dhaina, watakapovaa vizuri hawatoudhiwa. Hata yule mwenye maradhi ya moyo atashindwa kumfuata. Ndugu zangu Waislam, Mtume alayhi salatu wassalam akamalizia na kuhatimisha hadithi hii na maneno makubwa kabisa. Makundi haya ikiwa yatapatikana na ikiwa sisi ni wasaidizi wa maaskari wa kudhulumu watu, tujue ya kwamba harufu ya pepo hatutoipata. Mtume anasema la yadkhulna aljanna, hawatoingia peponi, wala yajidna rihaha, wala hawatoisikia harufu yake. Niwaulize ndugu zangu Waislam, ni adhabu gani kubwa utakayoingojea zaidi ya mtu kunyimwa pepo hata kusikia harufu ya pepo? Haitoshi kuwa ni adhabu hiyo? Mtu ananyimwa pepo akiona kwa sababu ya matendo yake. Tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala an yahfadhna min alfitani ma dhahara minha wa ma batan innaka samiu mujibu dua. Hakika ndugu zangu Waislam, tuko wakati wa fitna, na jawabu kubwa yetu sisi Waislam ni kudumu katika kuizingatia Qur'an na sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wajue ili upate kukaa nao, ikiwa huwajui watakupa tabu. Wajue ili upate kukaa nao, ikiwa huwajui watakupa shida. Na ndiyo Mtume alayhi salatu wassalam akatupa mwongozo. Miaka mingapi ameyazungumza maneno haya, na leo tunayashuhudia yote. Namalizia, Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anakithirisha kumwambia Mwenyezi Mungu katika maombi muhimu kabisa, Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: وما أتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب احزمهم وانصرنا عليهم يا رب العالمين. اللهم يا منزل الكتاب ومجري السحاب وحازم الأحزاب احزمهم وانصرنا عليهم يا رب العالمين. اللهم انصر المسلمين والمسلمات في كل مكان. اللهم انصر المسلمين والمسلمات في كل مكان. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.